Nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Nami nitakuwa Mungu wao. Kwa hiyo unaona mfumo wa ibada ama mahali ambapo watu wanaanza kuingizwa kwenye maagano ya kimungu. Ndio maana unaposikia maagano ama nilipokuwa na kuambia kuna watu ni msaada katika familia. Ibrahimu ni msaada kwa ajili ya dunia. Imani yake mpaka leo tunaihubiri, mpaka leo tunamwita baba wa imani. Sasa kuna watu ambao Mungu ana agano nao, wana damu ya utumishi, wana damu ya kinabii, wana damu ya uchungaji, wana damu ya msaada kwa ajili ya taifa ama kwa ajili ya familia. Lakini miungu wameingia agano nao, na hiyo miungu wanajua siku tukukiachia, siku tukikuacha, utakuwa mtu mkubwa na utawaleta watu wengi kwa Mungu. Labda kwenye hii eneo niseme vizuri, Ibrahimu anaandaliwa kwa ajili ya mataifa ili mataifa waweze kuwa na msingi wa Mungu ama kuwa na agano la Mungu. Na Ibrahim anapoandaliwa kwenye msingi wa agano la kimungu ili awaelekeze watoto wake, uzao wake baada yake. Maana yake Mungu aliona kupitia Ibrahim watu wote watamwamini Mungu. Sasa hata leo tunapoongea hapa, kuna watu wana damu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Tunaelewana? Lakini ile nafasi imeuawa na miungu wanayojua nguvu iliyoko ndani yako. Wa kwanza huyo hapo ni watu ambao wana nyota, wana damu ya kiutumishi, lakini hiyo damu ni kuwaelekeza watu kwenye neno, ni kuwaelekeza watu wapone, ni kuwaelekeza watu wabarikiwe. Sasa angalia, kama huyo kwenye ukoo wake yeye ni msaada mkubwa sana, lakini adui amesimama anapambana na yeye. Ni mtu mkubwa kuwaleta watu kwa Yesu, si kuwapa pesa, kusimama kama kwenye eneo lililobomoka ili yeye asaidie watu. Yaani kazi yao ni kuhakikisha watu wanasimama kwenye neno. Na watu kama hao leo wamepigwa vita. Leo hawasikilizwi nyumbani, leo hata kwenye jamii, leo hata kanisani hawasikilizwi. Wanaonekana ni wanaota ndoto tu, wanaonekana ni waongo tu, wananena kwa lugha, uthamani wao uliondoka. Kwa nini umeondoka? Kwa sababu ndani yao wana kitu kikubwa cha Mungu, lakini miungu wameingia agano na yeye. Hiyo agano walioingia ni kuhakikisha hawaleti watu kwenye wokovu, kwenye wokovu. Na Ibrahim, Mungu alimtoa akatii. Kwa nini leo kwenye eneo la kuomba huwezi kuomba? Una damu ya kiutumishi, una damu yenye kibali, na ukisema kwa kinywa watu wanaokoka. Ukisema kwa kinywa unawaelekeza watu kwenye njia ya Mungu. Hiyo vita ulio nayo ni kwa sababu anajua ya kwamba wewe ni ndani ndani yako. Ndio maana mizimu wengine wanakupeleka kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu wanajua wewe ni nani. Na ninaamuru katika jina la Yesu, hiyo damu iliyokamatwa na miungu isiwe na ibada ya Mungu aliye hai iachiwe sasa. Kwa hiyo Ibrahimu anasimama, anatangulia, kwa sababu Mungu alipomuita akasema naenda. Hivi ni rahisi utoke uambiwe nenda mahali usipojua? Ni rahisi uende? Ni rahisi uende eneo ambalo hujui? Ibrahimu aliacha kila kitu cha kwake, Akatoka na mke wake. Kwa nini? Amesikia sauti. Amesikia sauti, akaifuata ile sauti, akamwambia Mungu niko tayari. Akampa maelekezo. Na ndio maana unapoomba unasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa sababu ni Mungu aliyeingia agano na Ibrahimu, agano na Isaka, agano na Israeli. Amen. Sasa nataka uone mtiririko wa damu ya Injili. Mtiririko wa damu ya Injili. Agano la Ibrahim, la Isaka na Yakobo. Alafu ukienda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Alafu anasema mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Tunaelewana? Kitabu ni cha nani? Cha ukoo wa Yesu. Kitabu ni cha damu ya ukoo wa Yesu. Kitabu ni cha damu ya ukoo wa Yesu. Lakini Yesu ni mwana wa Daudi. Mungu alimwambia Daudi, aliwaambia watu nafikiri kwamba mkiweza kuvunja agano la jua. Wangapi wanaona jua? Naomba uinyoshee kidole. Unaiona jua? Wangapi wanaona mchana? Wangapi wanajua usiku? Mungu aliwaambia watu, mkiweza kuvunja agano la usiku na agano la mchana, agano la jua na agano la mwezi, ndipo naweza kuvunja agano langu na Daudi. Amen. Sasa kipengele kinachofuata pale akasema Ibrahimu akamzaa Isaka. Kwa nini asiwe Ishmaeli? Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahim, ni damu ya Ibrahim, lakini sio damu ya ahadi, sio damu iliyobeba kusudi kwenye familia. Wale hasa wale, mimi na shida na wale ambao wana maisha magumu. Mtumishi wa Mungu Mama Lema amesema kuna watu tunataka watu waende hatua nyingine. Maana yake tuko hapa uende hatua nyingine, usibaki pale ulipobaki. Nasema na watu ambao wamekataliwa kwenye ukoo. Hao waliokataliwa kwenye ukoo wana msaada mkubwa, wana damu yenye kibali, lakini ile damu imechanganywa na damu za miungu ya uchawi. Haujaelewa. Kitabu cha, naomba nisome ili unielewe tunachokizungumza. Naomba kitabu cha Luka 13 mstari wa kwanza. Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari za Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Pilato alichukua damu za Wagalilaya akachanganya na dhabihu, sadaka na damu. Alichukua damu ya Wagalilaya akachanganya na sadaka. Tunaelewana? Ili damu yako iingizwe kwenye agano la miungu, agano la viapo vya wakuu wa makabila, wanachukua sadaka na wanachanganya na damu. Haujanielewa? Wakati Yesu anateswa, damu yake imebeba ukombozi. Biblia inasema Yesu hakufunua kinywa chake. Kwa nini hakufunua kinywa chake? Kwa sababu alijua ile damu, kwa sababu kwenye ubavu wake damu na maji zilifanyaje? Zilitoka. Na damu ina sauti, na damu inanena. Kwa hiyo yeye hakufunua kinywa chake, akanyamaza, akaenda akapelekwa kama kondoo. Kondoo analiaga akiwa anachinjwa. Lakini damu ya Yesu ilikuwa imebeba ukombozi wa dunia.
Ndio maana Yesu hakuongea. Angelalamika, angehuzunika, angenena neno, tusingekuwa na ukombozi. Kwa hiyo kwa sababu alijua nguvu iliyoko kwenye damu, alinyamaza kimya. Na leo nataka ujue nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya damu, jinsi ambavyo damu yako itachanganywa na damu ya Yesu, viapo vyote vya wakuu wa makabila vilivyokaa kwenye damu yako vinaondoka vyote, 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 vyote. Sema vyote. Sema vyote. Sema vyote. Kwa hiyo Yesu, kwa sababu damu yake imebeba ukombozi, hakuweza kunena. Alijua damu ina sauti. Tunajua tuliomba kwenye mkesha kwamba damu ya Habili ilinena, ilipiga kelele kulipa kisasi kwa Kaini, kwa aliyemwaga ile damu. Yesu hakufunua kinywa. Yesu hakufunua kinywa, alinyamaza kimya ili ile damu ibebe ukombozi wako, ibebe nyota yako, ibebe maisha yako, ibebe kazi yako, ibebe amani yako, ibebe neema yako, ibebe kibali chako, ibebe nyota yako. Kwa hiyo ile damu ya Yesu ilienda kwenye ardhi, na ndio maana nikasema msingi wa injili ni damu. Alafu Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8. Ufunuo 13.